DMK TV, a lifestyle experience.
Hello my good people, I hope mko fiti tu kabisa. This is Dmk Favoured ndani ya nyumba. Kumbuka ni Dmk Favoured TV, na siku ya leo kuna hii topic ambayo ningependa tuongelelee kidogo for a short time tu kidogo, at least tuweze tukachangamshana kidogo, tujue ya kwamba which one is the way forward, because right now mahali penye tuko as a country ni kama mambo imeweza kuharibika kabisa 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 pale pale. Lakini do you know what? Before tuendelee hapo hivyo, kama wewe ni returning subscriber, manze, si God akubless tu kabisa, au sio? Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kufika kwa hii YouTube channel, maybe hauja subscribe, ningeomba kwa kunyenyekea kwamba subscribe, like the video and make sure you ring the notification bell, ndio kila time nikiupload another video hapo hivyo utaweza kuiona pale kwa kuletewa notification pale hivyo, au sio? Si mwingine DMK hapa hivi ndani ya nyumba. Na kama umefanya hivyo, God akufanyia ile kitu, si ndio? Akubless tu kabisa na sana na sana na sana. So saizi ile topic ambayo niko nayo ya dakika kidogo hapa hivi ni topic ambayo sisi kama Kenya ama sisi kama Wakenya, kuna some weird things ambazo zimekuwa zikihappen sana in this country whereby inafaa jambo lifanyike, inafaa jambo lifanyike ndio tujue at least tutaweza kuokolewa namna gani. Saizi ile story ambayo iko ni ya kwamba kuna watoto ambao wamekuwa wakipotea sana. Najua kama uko hii Kenya ama uko outside the country na wewe ni Mkenya, umekuwa ukisikia hizi visa zenye zimekuwa zikitendeka hapa kule kwa kaunti fulani, kuna mtoto sijui mtoto ameweza kupotea, alafu akipatikana unasikia mtoto amefanya nini, mtoto ameuawa. Unaona, si hizi vitu zimekuwa kila mahali, hata tujui Kenya tunaelekea wapi. Saizi kuna wakati kulikuanga na hiki ki wave ya watu wazima, unasikia mtu fulani ametekwa nyara, amepelekwa mahali fulani, ameuawa, ama amepatikana mahali fulani ameuawa. Kuna time kulikuanga na hiki view ama ki wave ya unasikia fulani amechukuliwa, ametekwa nyara, amepelekwa, ameenda kutupwa kwa River Yala ama mahali penye ameenda kutupwa pale. Na mtu hakuwa na makosa yote, unashinda ya kwamba kwani kulienda aje huyu mtu akajipata katika mahali pale, unaona? Na hiyo wakati watu wengi wamepitia katika shida nyingi sana, familia nyingi zimekuwa zikilia, zimekuwa zikipitia katika uchungu pale. Saizi hiyo kiwave ya watu wazima pale imeweza kuanza kustop, imepotea. Right now kuna hii wave ambayo imekuja ni ya watoto, na watoto wengi wamepoteza maisha yao sana katika hii nchi ya Kenya. Na ukiangalia zile njia ambazo wamepoteza nazo maisha yao ni njia ambazo ni za kutatanisha tu kabisa. Unasikia mtoto alikuwa ametumwa na mama yake kwa duka mahali ama baba yake kwa duka mahali, huyo mtoto hajarudi. Ama unasikia mtoto kama ni msichana pale, katoto kasichana pale, unasikia katoto kalienda kucheza kakachukuliwa pale, kakaenda kakabakwa pale, alafu kakauawa. Kwanza kuna hiki kisa ambacho kiliweza kufanyika juzi tu hapa Njoro, Nakuru. Mtoto I think ni mtoto wa grade 6. Yeah, mtoto wa grade 6, msichana wa grade 6, msichana mdogo. Mtoto alienda pale akachukua, yani alichukuliwa na mwanaume akaenda akabakwa, na baadaye huyu msichana, huyu mtoto mdogo huyu akaweza kuuawa na alinyongwa na barbed wire, jambo ambalo lina uchungu tu kabisa. Sasa mtoto mdogo kama huyu, tuongee tu jambo la ukweli, a very young girl, mtoto ambaye ako grade 6, mwanaume mzima unaenda unachukua huyu mtoto unambaka, alafu haujatosheka bado, haujatosheka bado. After kumbaka unachukua waya, barbed wire. Najua mnajua barbed wire. Unachukua barbed wire, unaangalia mtoto ndio huyu, umeshambaka, unachukua hiyo waya unaweka kwa shingo, kama mwenyewe unaona uko na akili, mwanaume mzima, unamnyonga mtoto, ukiona mtoto anakufa kwa mikono yako ukiangalia. Wewe mwanaume, what is that? Hiyo ni nini kusema tu kweli?
Na Mungu ni mwema kwa sababu hiyo mwenye alifanya hiyo ujinga aliweza kutresiwa na akashikwa. Huyo, yani vitu zingine hata mimi nasemanga, vitu zingine kama wewe umeua mtu kwa upanga, wewe pia upitie kwa huo upanga. Umalizwe kwa huo upanga. Umenajisi huyu mtoto ama I mean, umeweza kumbaka huyu msichana mdogo wa grade 6. Baada ya hapo ukamuua kwa barbed wire. Wewe kwanza inafaa ufinywe, sijui utafinywa na waya gani? Waya ya stima. Waya ya stima ufinywe kabisa. Alafu usifinywe ukufe mara hiyo hiyo. Ufinywe wakiona ni kama unaenda kufunga macho, wakiachilia kwanza ukikunia, waachilie kwanza. Alafu tena wafinye. Usikie uchungu kabisa kabla ukate roho. Kumekuwa na visanga vingine hapa, mtoto mdogo amepotea. After kupotea anapatikana akiwa amekatakatwa vipande. Mtoto mdogo. Mtoto sijui ni wa 5 years, sijui ni wa miaka mingapi. Mtoto mdogo tu kabisa. Anapatikana ametupwa, amekatwa vipande. Sasa tuseme tu, kwani ni roho gani huyu ambaye sasa anazunguka? Ni spirit mgani huyu ambaye amezunguka, ambaye yani ametumwa akuje auwe watoto? Kama si ubakaji. Unasikia mtoto amekatakatwa, ameenda ametupwa mahali fulani. Ama unasikia mtoto amepotea na akipotea hapatikani. Tena kuna mwingine tena leo ameibiwa na mtoto, ameibiwa na mama. Mama anakuja pale kwa duka, anajifanya sijui nini, ananunua na nini na nini, akiangalianga vile mambo iko. Anabeba mtoto anaenda naye. Unasikia sijui fulani aliandika maid, huyu maid amefanya kitu fulani kwa mtoto fulani. Unasikia mtoto ambaye, yani mama ambaye ni mama mtoto, anatandika mtoto, anamchoma. Kwanza kuna mwingine ambaye Geoffrey Mosiria alikuwa ameleta hiyo story hapa kidogo, ya kwamba mtoto wa kike kasichana, yani mama mtoto, mama mwenye alizaa mtoto, anatandika mtoto na hii waya, sijui inakuanga ni ya kopa. Hiyo waya ya kopa anachapa nayo mtoto, alafu anachukua mwiko anaweka, anaichoma hiyo mwiko, anaionyesha moto hiyo mwiko, anachoma nayo mtoto msichana kwa sehemu za siri. Na ni mtoto ambaye yeye mwenyewe alijizalia. Imagine, na ni mama. What is that? What is that? Hii unyama ilitoka wapi? Hey, hii ni maombi bwana. Hii ni Mungu tu atusaidie. Maombi tu kabisa. Kwa sababu wakati huu nataka kuwaambia kuna shida kubwa. A very big problem. Na kama uko Kenya, najua umekuwa uki-experience hii mambo yenye nasema hapa, umekuwa ukiona vile watoto wamekuwa wakinyanyaswa, vile watoto wamekuwa wakiuawa, vile watoto wamekuwa wakipotea. Na mostly tukiangalia vizuri sana, wakipotea hawarudi, na wakirudi wameuawa. Wanapatikana kama wamekufa. Which Kenya are we now? Tuko Kenya gani? Ile kitu yenye iko, ukiwa pale kama wewe ni mzazi, usijaribu kufanyia mtoto wako kitu mbaya. Mtoto mwenye ulijizalia mwenyewe usimfanyie kitu mbaya. Kitu ingine, tukue waangalifu sana na watoto, kwa sababu kuna kiroho na kinapitia kwa watu, wanakuja wanaiba hao watoto. Na njia za kuiba mtoto ni nyingi sana. Unajua mtoto ni mtoto tu, haelewi chochote. Utakuja umdanganye, umpatie hata kama ni kitu utampatia pale, mtoto atakubali na ataenda na wewe pale. Juu anafikiria ni kawaida tu, ni watu tu kawaida pale. Kumbe anaenda kwa mikono mibaya. Wewe kama ni maid, umeandikwa kazi mahali, huyo mtoto mwenye unachunga pale, mchukue kama mtoto wako. Wacha kutesa huyo mtoto. Huyo ni mtoto wako. Na wewe mama mtoto, baba mtoto, usipige mtoto ni kama unaua nyoka. Huyo mtoto ulijizalia mwenyewe. Mbona umnyanyase mtoto? Ile ngumi, ile kofi, ile rungu unapiga nayo mtoto, wewe ukipigwa utasikia namna gani? Ni uchungu sana. Ni uchungu.
Mungu atusaidie, atulindie hawa watoto because it is not easy. Mpaka tunashindwa, kwani kuna watu wameitishwa masacrifice mahali wapeleke hawa watoto? Kuna watu wameitishwa madamu mahali wapeleke hawa watoto. Mtoto ambaye ni wa miaka 5, mtoto ambaye ni wa miaka 6, mtoto ambaye ni wa miaka 10, unamuulia nini? Unamkatakata kwa nini? Kitu ingine ambayo pia imekuwa ikichangia pakubwa zaidi watoto kupoteza maisha yao, watoto kuumia, watoto kupitia katika mateso, ni mambo ya kifamilia. Wewe kama bwana, wewe kama bibi, nyinyi kama watu wawili ambao wanaishi pamoja, wameoana, mnachukua zile conflict ambazo mko nazo, mnakuja mnazimwaga kwa watoto. Wewe bwana umekosana na bibi yako, unachukua ile hasira yenye mmekosania na wewe na bibi yako, unakuja unamwaga kwa mtoto wako. Unatandika mtoto ni kama unaua nyoka. Wewe bibi unakuja unatandika mtoto kwa sababu ya bwana wako mwenye mmekosana naye. Mtoto anakujia wapi? Makosa mtoto anaibebea wapi? Surely. Surely. Why? Mbona uweze kupoa anga yako kwa mtoto na mtoto hajakukosea? Wakati bwana yako amekukasirisha, wakati bibi yako amekukasirisha, wacha kuchukua hiyo mahasira unakuja unaimwaga kwa mtoto wako, ukisemanga nyinyi ni damu moja. Wewe na mama yako nyinyi ni damu moja. Ama ukiona kwamba bwana yako amekukasirisha, unapata mwingine anajiua na anaua watoto. Watoto unawaua kwa nini? Wewe bibi, wewe mwanamke ama wewe lady, unaua watoto kwa nini? Kwa sababu ya ile mahasira ambayo mmekuwa nayo na bwana yako. Wewe mjamaa unaua mtoto kwa nini? Kwa sababu hasira ambayo mmekuwa nayo na bibi yako. Put children out of your nonsense. Wacha watoto waendelee, wako na maisha marefu sana. Wacha watoto wakae maisha. Wewe ukitaka kuenda, we enda. Wachana watoto wakae. Watoto wanapitia kwa shida kubwa sana kwa sababu ya conflicts za wamanyumba, za watu ambao wawili unasemekana kwamba wanapendana. Nyinyi ndio mmeleta watoto kwa dunia. Alafu mkipigana mnataka watoto wakuwe involved pia kwa vita zenyu. Ukienda kujiua unataka pia mtoto akuwe involved kwa hicho kifo chenye unakufa wewe. Unaua mpaka mtoto. Kuna mwingine pia hapa tu Zambezi, hata si mbali, aliua watoto wake wawili. Aliwapatia sumu watoto watatu, wawili wakakufa, mwingine akaenda hospitali. Kwa bahati nzuri hakukufa. Na ni kwa sababu tu ya conflict ya nyumba, mambo ya nyumba. Why? Mbona uwe watoto? Si vizuri hata kidogo. Si vizuri hata kidogo. Wacha watoto ndio wameanza kuishi maisha yao. Ndio wameanza kukua, wakue, wajitegemee, waendelee na maisha yao. Wewe unakatizia watoto maisha yao kwa nini? Ukisikia kukatiza yako ni sawa, wachana na watoto. Wewe umeonaona mengi. Future ya watoto umeikatiza. Why? Ile kitu yenye iko guys, if you are watching this video, just be vigilant. Uko na watoto, angalia watoto wako. Kuna kispirit, kuna kiwevu ambacho kinapita. Kinaangalia tu watoto na macho mbaya. Kinaangalia watoto na macho mbaya. Kinasikia tu kubeba watoto, kubeba watoto. Mpaka hata kuna magari zingine zinapita zikiiba watoto kwa barabara. Mjichunge. Kwanza kama unapelekanga watoto kwa shule ama watoto wako wanaenda kwa shule, mambo ya kuachilianga tu watoto ovyo ovyo kama mang'ombe pale za Masai ziende zikakunywa maji zikatafute chakula huko, isikuwe hivyo. Kwanza unapata mtoto anatoka kwa nyumba mapema saa 11 na mtoto ako peke yake. Huyo mtoto anaweza enda kuibiwa pale, afanyiwe kitu chenye atafanyiwa pale. Utajulia wapi? Kama uko na uwezo, chukua mtoto wako mpeleke kwa shule hiyo masaa. Itakuwa vizuri. Utakuwa umejaribu kuprotect maisha yake. Na zaidi ya yote, Mungu atulindie watoto. Mungu alinde watoto. Be Your children's keeper. Waangalie kwa sababu hiyo ndio jukumu lako na Mungu atakubariki, si ndio? But all in all, Mungu atulindie watoto kwa sababu wakati huu ambao tuko si wakati ambao ni rahisi. Kila kitu imekuwa tough. Kila kitu imekuwa tough. Umesikia watoto kila kona wanaibiwa, wanauawa, wanakatakatwa, wanafanyiwa nini, yani wanabakwa. Vijana wanafanyiwa vitu mbaya na watu wazima, watu ambao wako na akili zao. It was just an alert, guys. Tukae tukiwa ridho, tukiwa waangalifu kabisa. Ukiwa pale wewe ni mzazi, jiangalie, angalia watoto wako, mambo kama hiyo. Hatutaki vifo zingine ziendelee pale. So guys, hii ni Dmk Favoured TV. Lazima tukae tukiwa tuna alert watu, watu wakae wakiwa macho, si ndio? Na wakiwa alert anytime, any place, any minute. Kitu mbaya inaweza fanyika na hatutaki kitu mbaya ikufanyikie wewe na mtoto wako ama watoto wako iwafanyikie. Na kama mko na vita na bwana yako na bibi yako, msiinvolve watoto wenyu. Watoto wenyu hawakuwa wakati mlikuwa mnapendana. Nyinyi ndio mliwaleta kwa dunia, si ndio? Kwa hivyo kama mliwaleta hivyo, wache watoto waishi maisha yao, bado ni mrefu. Shida ni problem. Asanteni sana. Kama hauja subscribe, make sure before leaving the channel you subscribe to this YouTube channel, like the video, comment hapo hivyo utuambia kwamba maoni yako ni yapi. Wewe kama Mkenya umekuwa ukiona hizi visa zikitendeka pale, maoni yako ni yapi? Tujue pia nasi tunapozungumza, tujue tuko pande gani, tunaelekea wapi, nini inapaswa kufanyika pale due to our children's protection, au sio? Asanteni sana.